Na sekta ya elimu katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa nchi kwa muda imekuwa ikikumbana na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na uhaba wa walimu na umaskini miongoni mwa wakazi unaofanya kushindwa kumudu karo. Hata hivyo, kaunti ya Mandera inaendeleza juhudi kubadili mkondo huo kama kuanzisha masomo ya sekondari bila malipo na pia chuo cha mafunzo ya ualimu kushughulikia uhaba wa walimu. Hamza Yusuf anaarifu namna juhudi hizo zimeleta matumaini ya kuimarisha sekta ya elimu ukanda huo.
Mwezi Novemba mwaka 2014, walimu 28 waliripotiwa kuangamia mikononi mwa washukiwa wa ugaidi katika jaribio la kusambaratisha elimu eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Kufuatia tatizo hilo, tume ya huduma za walimu TSC kwa wakati mmoja iliamua kuwahamisha walimu wengi kutoka eneo hilo. Hata hivyo, mambo yalibadilika kwa kiasi kikubwa miaka 10 baadaye. Kaunti ya Mandera inafurahia ufanisi mkubwa wa kuimarisha sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa chuo cha walimu.
To address teacher shortage in the county, we have operationalized Mandera Teachers Training College. To further ease the financial burden on our aspiring educators, we have subsidized 50% of the total fees for 1,099 teacher trainees.
Aidha, walimu waliohitimu tayari wamepata ajira kupitia Wizara ya Elimu.
In the last financial year, Mandera County Government, under His Excellency the leadership of Governor Mohamed Adan Khalif, have constructed 66 classrooms across Mandera County. We have also employed over 400 ECD teachers in Mandera County.
Baadhi ya maseneta waliozuru kaunti ya Mandera kwa shughuli za ukaguzi wamepongeza hatua hiyo.
Kama unapatiwa school fees bure, what are you waiting for?
Hii 460 million bursary ambaye inaenda kusaidia wanafunzi zaidi ya 32,000 ni ya maajabu katika taifa letu la Kenya.
Na si hayo tu, wanafunzi wa sekondari sasa wanapokea elimu bila malipo ya karo, Mandera ikiwa ni kaunti ya kwanza nchini kuanzisha mpango huo.
Wenyeji katika sehemu hii ya Mandera wanasema wameshukuru sana elimu ya sekondari bila malipo, na sasa wangeipenda serikali ya kaunti ya Mandera iweze kufanya vivyo hivyo katika sekta nyinginezo muhimu kama vile ya matibabu.
Watoto wetu wanavaa tu uniform, wanaenda shule, na tunashukuru maleaders wetu ambaye wametuletea hii kazi.
Na moja amemaliza saa hii ako na B, amesomea Lefei, na wao wengine wanasoma bado na watatu wengine
Na wanalipiwa na serikali.
Ndio.
Jumanne tarehe 21 Januari, shule hizo, walimu na wanafunzi wamepokea fedha za ufadhili wa karo za thamani ya takriban shilingi nusu bilioni. Hamza Yusuf, KTN, Mandera.